Haleluya. Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzima, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashukuru nafasi hii ambayo nimepewa kupitia kwa Reverend Caroline. Nataka kutambua uwepo wake na heshima ile alinipa, na amezidi kunitunuku na mheshimu kama mtumishi wa Mungu na mtendakazi mwenzangu katika mambo ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru mchana huu wa leo kufika hapa Kiriwa, kusimama katikati yenu na kushiriki nanyi. Mungu amekuwa mwema toka siku ya Ijumaa nilipoingia, Alhamisi nilipoingia mahali hapa, nilikuta wapendwa wakinisubiri kutoka masaa ya asubuhi mpaka jioni, na nikasikia tu kwamba Mungu kweli yuko mahali hapa, na tukawa nao siku ya Ijumaa, tukabarikiwa, tukawa na mafundisho na hatimaye jana tukatamatisha, ndiposa kuamkia leo ambayo tunafanya ibada, ikiwa pia itakuwa ni ya mwisho, maana kesho tutakuwa na sehemu za Mombasa. Kwa hivyo nashukuru hata kwa wale ambao ni mara ya kwanza kukutana nao. Nataka kusema tu ninyi ni wa baraka na ninyi ni wa muhimu sana kuweko mahali hapa mchana wa leo, na ninajua Mungu ana sababu ya kutuleta sote hapa. Ninasikia kutiwa moyo nikiingia kwa kanisa hii, maana si mara ya kwanza, nimekuja zaidi ya mara nyingi ambazo hazitajiki, na kila nikija nakuta mambo makuu yale Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie Bwana makofi tu kwa ajili ya yale mambo makuu ambayo yanafanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wacha nijitambulishe kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuniona. Kwa majina naitwa Pastor Joseph Mkala. Mimi ni Mduruma kutoka Kwale County, sehemu za Kinango, na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Mkala najua inafanana na Wataita, kwa hivyo siko mbali nanyi, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Tuko pamoja na tuko kwa hali moja, na naamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Kuna mengi ambayo naweza nikasema, lakini ni kwa wakati wa neno, na tunahitajika kwamba tukaweze kusikia kutoka kwa Mungu, na najua wengine wana hamu kwa sababu hawakuwepo kwa mafundisho, na sijui niiteje, maanake naweza nikaita na jina labda halikufurahisha, lakini pia nikilitaja litakufanya wakati mwingine kujitahidi, maana ni hasara. Acha niseme tu ni hasara, mafundisho yawekwe kanisani kwenu na wewe usipatikane, na hakuna sababu ya kukosekana. Mbona tumenyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Maanake kusema ukweli, wale walikuwepo from Friday, kuna mambo mengi wamebenefit. So hata kama leo utayaongea, lakini itakuwa ni kwa mkato, maanake nataka kuhubiri neno na pia nifanye recap of what has transpired. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siwezi nikakulaumu sana, maana unajua sababu yako ya kukosekana, lakini ombi langu niliposoma timu yenu ya mwaka huu, nina swali. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa it's a year of greatness. Ni kweli? And the people who know their God, they shall do what? They shall do exploits. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Shika hizo vitu viwili, maana kizungu huwa kinafupisha tu, lakini Kiswahili nasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa, jambo la kwanza, hodari, na pili, na kutenda mambo makuu. Ule uhodari ndio utawafanya watende mambo, na siri ya kupata uhodari wa kutenda mambo makuu ni mpaka upokee mafundisho. Situpigie Bwana makofi. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba sijakosea nikisema ni hasara, lakini mchungaji amenisihi na anaona wazee pia wamenisihi kwamba at least I do a recap, at least upate pate kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kurudi nayo Mombasa, maana yalikuwa ni yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao watakuwa na uwezo, nimejaribu kutafsiri hayo mafundisho kwa lugha ya Kiswahili, cause mwanzoni kule Mombasa nilikuwa nayafundisha kwa lugha ya Kiingereza, so nimejaribu kutafsiri ili yawe rahisi kwako, vifungu vipate, na kuna hivi vitabu nafikiri mchungaji atavizungumzia. Hiyo mafundisho yote nimefundisha from Friday mpaka leo kurecap yako kwa hii kitabu, so kitakusaidia sana katika mambo hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. So nimesema kwamba kama timu yenu inasema kwamba watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Swali langu ni, are you living to that purpose? Je, utaishia mwaka huu ukiwa na mtazamo wa hili lengo lililoandikwa pale mbele? Maana hilo ndio litakufanya ufanye nini? Utende mambo. Na niko very sensitive wakati ibada inaendelea. Nimesikia jambo na nimesikia kuhuzunika because ninaposimama hapa mbele, acha tu niongee, naona kanisa hii imebarikiwa, tumejaa. Si ni kweli? Si ni kweli? Ikiwa mchungaji atasimama aseme uji wa watoto unakosekana, na hapa juu inasemaje? Simsome wenyewe. Hapo juu inasemaje? Sasa nina wasiwasi Pastor Caro hujanielezea na si upande wangu, sijui anniversary ilikuwa, because when people have an anniversary they have to celebrate and they have to give thanksgiving. Ni lazima watoe shukurani kwa sababu ya miaka ile 15 Bwana amewabeba katika huduma. Hata mimi niko na anniversary kwa Mombasa 1st March for 10 years in the ministry. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni hiyo anniversary ilikuwaje ikiwa uji unakosekana sasa hivi? Lakini wale walikuwa hapa jana nafikiri walipata siri, na nashukuru manake wengine waliweza kunifuata baada ya mafundisho, wakaniambia mchungaji, nimepata hatua na kuanzia sasa nimejikuta kwamba kuna jambo lazima nifanye kwa ajili ya Bwana. Kamwambia Bwana asante kwa sababu kuna mbegu imepandwa ndani yao. So kwa sababu hiyo sitaki wewe pia nawe ukose wewe kuweko jana ili upate kidogo, but wakati hautoshi kwamba niongee yote. Bwana Yesu asifiwe. So lengo la semina ambayo tulikuwa nayo jana, ukiangalia katika kitabu thimu yake ilikuwa ni ukuaji wa kanisa, church growth. Kanisa inakuwa katika maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa inaweza ikakuwa kiidadi, growth in numbers, na kanisa inaweza kukua katika ukomavu wao kiroho, spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Na key ya tatu ambayo ni muhimu sana, kanisa lazima ikue katika utoaji. If the church does not grow in giving, then hata ikiwa na umati wasimame kule kwenye mlima, you are not productive. Afadhali niseme ule ukweli ili upone na uokolewe, tuende mbinguni pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna phrase ambayo nilisema katika seminar juzi, nikasema kwamba life is funny. You come with nothing. Sijali nitatafsiri. You come with nothing, but you struggle for everything when you are here. And then you end up going back without anything. Yaani maisha yana hali ya kushangaza. Tulikuja bila kitu, lakini tukiwa hapa duniani tunatafuta kuwa na kila kitu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunapotoka hapa hatutatoka na kitu. Hebu muulize jirani yako, umeisikia hiyo? Alafu rudia vile ninavyorudia, mwambie maisha ni ya kushangaza. Tulikuja bila kitu. Kama ulikuja na kitu usiongee. Kama ulikuja bila kitu ongea. Tulikuja bila kitu, lakini twatafuta kuwa na kila kitu na tutarudi bila kitu. Alafu muulize, umwangalie kwa macho yake, mwambie hiyo unaielewaje? We are busy, hata wengine walikosema semina because they were busy doing something, but you go back with nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilikuwa nikifundisha juu ya ukuaji wa kanisa na nikagawanya mafundisho katika sehemu kama tatu. Ya kwanza nikafundisha about the basics of the church. Watu wanahitajika kuelewa kanisa ni nini. Kanisa mpendwa, si biashara ya mwanadamu. Kanisa ni biashara ya Yesu mwenyewe aliyegharamika kwa damu yake, akasulubishwa msalabani, akanunua watu wa kila kabila na kila lugha na kila taifa. Ndiyo maana wakati kabla hajaenda akakaa na wanafunzi wake akauliza wanafunzi, je, watu husema mimi ni nani? Kumbe unaweza hata ukawa kwa mtumishi unatembea na watu lakini hawajajua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So jamaa wakapata wakatangatanga, Yohana Mbatizaji, sijui Elia, sijui ni Yeremia, lakini Yesu akarudi kwao akasema, wao watu wanasema hivi, ninyi wanafunzi wangu mnasemaje? Na leo sauti hiyo ikufikie. Labda wewe ni mshiriki wa kiroho wa nguvu sana, hata tukipa nafasi ya ushuhuda unashuhudia, lakini ukiulizwa, je, wewe ni nani? Ama mtumishi wako ni nani?
Na ni mmoja tu Petro akajibu akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naye Yesu akasema, Simon, si damu na nyama zilizofunulia hayo, ila Baba yangu aliye mbinguni. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anaahidi kwamba atajenga kanisa, na ndio maana ukiangalia incidents za Yesu nyingi sana katika kuhubiri kwake, alikuwa anahubiri watu waelewe hasa kanisa nini, waelewe pia purpose yake Yesu alikuja kufanya nini, kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anaanza na unyenyekevu, anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa. Naamini kwamba kuokoka kwako kuna mahali ulilemewa, ukaona hapa siwezi pasipo yeye. Umejaribu kwa waganga, mahospitali, haukuweza, lakini ulipokuja kwa Yesu, sauti ulisikia kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa, nami nitawapumzisha, maana mimi ni mpole. Yesu anajiita ni mpole, but we discovered, tulitambua juzi hapa ya kwamba huyo Yesu alikuwa ni mpole. Sijui kikoto alikipata wapi. Alipoingia kanisani akakuta watu wana biashara zao. Alipoingia kwa hekalu hakuwa na nafasi na hakuwahurumia. Anasema nyumba ya Baba inaitwa nyumba ya maombi, hii imeifanya kwamba nyumba ya biashara. Jamaa walitandikwa vikoto vikoto, yani huyu mpole, kumbe huyu Yesu ambaye ni mnyenyekevu, huyu Yesu ambaye alituita kwa sauti ya upole, anapotuita anataka tumtii na tutembee katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo maanake sikuamini kama mimi kutakuwa na siku nijue sehemu kama hii. Kama si Yesu singekuwa hapa. Kama si Yesu hangeniunganisha na Pastor Caro. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu Yesu aliyemwaga damu yake ya thamani alijinunulia watu wa kila taifa na kila kabila. Kwa hivyo kwake hakuna tena Myunani wala taifa, wote umekuwa wamoja katika Kristo Yesu. Hata kuje mzungu kutoka uzunguni hapa, kama amekombolewa na damu ya Yesu, ana adapt yaani conditions za Taita haraka, kwa sababu anajikuta yuko katika jamii ambayo amekubalika. Pigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako uko katika jamii ambayo inakubalika. Kwa hivyo hayo mambo matamu ndio hayo tuliongea katika kanisa. Jambo la kwanza kama Mkristo nielewe kwamba kuja kwangu kanisa si kuamka asubuhi na kuoga tu kusema naenda kanisani. Ni uelewe kwamba naenda mahali kwa mwenyewe. Na aliyeniita sasa baadaye akasema mwili wako nimeufanya kuwa hekalu langu, na mimi nataka kutafuta makao nikae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa na hiyo impression hautacheza na kanisa, utaelewa kwamba kanisa it is something ambayo natakana kwamba nielewe kwa undani. Kwa hivyo nasema hivyo kwa sababu watu tuelewe mambo mengi makubwa. Sasa hayo makubwa yatakuja tutakapogundua siri hizo. Tukajua mambo mengi kuhusu kanisa kule ilianzia, na tukasema kwamba kanisa ilianzia siku ya Pentecost. Maana Yesu alipohubiri huduma yake hapa duniani, ilipofika wakati wa kurudi kwa Baba, Bwana Yesu asifiwe sana, aliwaambia wanafunzi wake mambo mengi na kwamba yeye atakufa na atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa rahisi kwa kina Petro kuamini. Petro anasema niliacha kazi zangu, mimi nimekuwa kama deputy, sasa hivi hapa naweza kuwa deputy governor. Kama Yesu angekuwa governor, Petro alikuwa yuko pale karibu, anasema ni deputy. Alafu Yesu anamtabiria Petro, anamwambia mimi nitateswa na nitasulubishwa na nitakufa. Petro anamwambia haiwezekani. Ndio maana alikuwa kila anatembea na panga lake ameliweka. Anasema atakayejaribu kunyosha mkono kwako, huyo mimi ndio bodyguard wako, tamuonyesha cha mtema kuni. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa Petro, Petro, vita hivi vinavyoongea si vya damu na nyama, ni vya kiroho. Na Petro tunamwona akikata mtu sikio, lakini Yesu kwa sababu alielewa vita vyake si vya damu na nyama, sikio la mtu akalirejesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hayo yote akayapitia, lakini baada ya kufa akafufuka. Wapendwa, msingi wetu wa wokovu unapatikana katika mateso ambayo Kristo aliyapitia. Ndio maana wewe na mimi hata unapookoka hatuwezi tukaepukana na mateso, maana tuko katika dunia ya mateso. Mateso is part of our life, but haimaanishi kwamba Kristo ametuacha. Dhiki is part of our life. Kusemwa ni sehemu ya maisha yetu, kudharauliwa na kukataliwa, lakini kunaye ambaye hawezi kutudharau. Kunaye ambaye alipotuita yeye ni mwaminifu, anajua hizo dharau ni za muda tu, anajua kukataliwa ni kwa muda tu, anajua huko kuonekana kwamba si ni kwa muda tu. It's just for a moment. Na nimekuja hapa kumwambia mtu, chochote unachopitia ni kwa muda tu. Na waliokuwa hapa jana waligundua siri nyingi sana ya kwamba kanisa litakuja linyakuliwe na liwe na miaka 7 wapi?
Kule hewani kimlaki Kristo, the second coming of Jesus Christ. Yesu hata kanyaga hapa, kanisa litachukuliwa na nguvu ambazo si za kawaida, nguvu ambazo zitashinda nguvu za wanadamu walizozoea ya kwamba chochote kiendacho juu kinarudi chini, gravitational force. Lakini Yesu atatumia nguvu ya kuinua kilicho chini akipeleke juu, na kanisa litainuliwa miaka 7, litakuwa na Kristo pale hewani likifanya sherehe ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Na miaka 7 hiyo inapokuwa kule juu kanisa linaenda, ndio dunia itakuwa na shida. Sasa hizi unasema kuna shida bado, na kile kinafanya hizi shida mara unaona upheaval zinainuka mara zimerudi chini, ni kwa sababu kanisa bado liko. Lakini likinyakuliwa sasa, shetani atapewa mamlaka kamili ya kutesa wanadamu wale watakuwa wamebaki. Bwana Yesu asifiwe. So miaka 7 hiyo itakuwa ya tribulation, na baada ya hapo ile sherehe ya mwanakondoo ya miaka 7. Kwani kuna sherehe pale? Maana sisi tunaitwa tuko kanisa, tuko hekalu la Mungu na tuko bibi harusi ya Yesu Kristo. Hata kila mwanaume aliye hapa jifundishe kujirembesha kidogo, maanake wewe ni bibi ya mtu, wewe ni bibi ya Yesu. Maana Yesu anakuja kunyakua kanisa na anajiita kanisa kwamba ni bibi harusi. Usijali mwingine anasema hizi nguo zangu ile nimevaa niitwe bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutavishwa mavazi mapya ambayo yatakuwa ya kutustahilisha ya kuenda katika sherehe ya mwanakondoo. Huo ndio ukweli wa watu waelewe kanisa. Kwa nini tuko kanisa, tunaenda wapi? Because sometimes kutojua ni hatari hata kuliko shetani. Sasa wengine waliingia kwa sababu walikuwa wagonjwa, wameingia kanisa, sasa hawajui purpose yao kanisani. So ni vizuri uelewe jukumu lako kanisani na ujue tunaenda wapi na tulitoka wapi. So baada ya sherehe itakuwa pale na ndio tutapewa taji. Kama ni Pastor Mkao alikuja Taita, nikija huku mashida mafua yananishika, sasa taji nitapewa kwa kuja kwangu Taita. Kule kugharamika kwako wakati gani unasimamia kwa ajili ya mambo ya kanisa. Let me teach by example. Kanisa yangu haijakuwa kubwa kama ile, hata sijafikisha watu 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijafikisha, labda watu wanasema Pastor Mkao na kanisa kubwa sana sana. I don't go with multitude. Maana nahubiri ile injili ya kweli, ukiitaka kaa. Maana najua kule kwa kweli. Na najua yule aliyeniita ni nani. Siko katika kubembeleza watu, siko na hiyo biashara ya kubembelezana. Nitakufundisha kukua kwa kanisa, uwe mwaminifu kwa Mungu, ujitoe na umtolee Mungu. Hutaki sasa utaona mwenyewe. Maana mambo mengine wakati mwingine unapambana na shida, shida zingine zinaletwa na mambo ya kuwa you are not faithful to God. Ikifika hapo unajua kanisa lazima iwe kimya, lakini sina shida, maanake natimiza kile Bwana amenituma ili atakayepona apone. Bwana Yesu asifiwe sana. It is very true. Mimi sijui mambo yenu, na huwa siulizi mchungaji na huwa sipendi kuuliza mambo ya kanisa, lakini it might wonder me, inaweza kuwezekana kwamba kunawezekana kuna watu wa nje ndio wanafadhili kanisa kuliko washirika wa kanisa, hata they are not members of this church. Sasa swali ni, what are you doing? Wewe you member of the church. Ile year of greatness inasemaje? Tena ukiinuliwa injili ya kwamba ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana, wa kuinuliwa, ndio unapiga makofi kabisa. Hautainuliwa hivi hivi mpaka ufanye kitu. Maana watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, alafu watatenda mambo makuu. Sasa mambo makuu you have to sacrifice for them to be there. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi bajeti ya wiki mwanzo wa kanisa alikuwa tukifuata na Sunday school karibu watoto 50. Lakini kuna mtu alijitolea tu peke yake, moja tu anasimamia. Nikawa nateseka mchungaji, kuna bills za stima, kuna kikundi kikajitoa cha watu watano wanasimamia mambo ya bills. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Nafundisha kuhusu church growth. Kukua kwako wewe ndio kutafanya kwako nyumbani kukue. Kusimama kwako wewe hapa katika nyumba ya Mungu na kazi ya Mungu kutafanya ufanikiwe katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. So church growth is very important na inatufanya usifikirie kwamba unaweza kuona watu wanatoka mbali wanabarikiwa na madhabahu ya Kililo, na wewe pia unashuhudia unabarikiwa, lakini yako kidogo, mara imeenda juu, mara inarudi chini kabisa. Leo nitakupatia hizo siri kwa nini inakuwa hivi. Maana nataka wakati mwingine nikirudi huo umeinuliwa na hukutenda mambo makuu. We shall do an evaluation by the end of the year. Ni mambo makuu gani yametendeka katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Nasema hivi wapendwa, hauwezi kutumika katika madhabahu ambayo ina nguvu na uwe mwaminifu kwa hiyo madhabahu na ukose kufanikiwa kwako nyumbani. Na kama huko mwaminifu kwa hiyo madhabahu na umefanikiwa kwa hiyo madhabahu, Acha nikwambie, madhabahu itakuja kudai, na wakati inakudai utaporomoka haraka kuliko vile ulivyopanda. Kujenga inachukua muda, bali kubomoa, that's what happens in the spiritual realm. Pia ina happen. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio mafundisho tulikuwa nayo jana ya church growth. Tuelewe kanisa mwanzo ni la mwenyewe. Yesu Kristo alinunua kwa damu ya thamani na akatufanya kwamba sisi watu wa kila kabila na lugha tuitwe wana wa Mungu. Na nikakumbusha kanisa kwamba wokovu ulikuwa haukulengwa kwa sisi wa Afrika ama kwa wokovu ulikuwa umelengwa kwa Wayahudi, na ndio maana Biblia ilikuwa imeandikwa kwa Wayahudi, the Jews. Lakini walipomkataa huyu Masia ambaye alikuwa amekuwa revealed, amedhihirishwa kwao, maandiko yanasema katika Yohana 1:12, wote sasa waliompokea watu wa mataifa wanaitwa Gentiles, ambayo mimi na wewe sasa, huu wokovu ulikuwa usifike kwetu, lakini kwa sababu ya kukataliwa na wale waliolengwa, sisi tulipoupokea tulipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo wewe umepewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu, lakini sio uasili uliolengwa kwa ajili ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na ndipo tunaona kwamba Kristo ametupa nguvu asubuhi ya leo. Maana nikikuuliza swali, umesoma kwa Biblia Kristo alifika Taita? Ulisoma mahali alifika Mombasa, bahari ya Indian Ocean? Hata tuongeleza mambo ya Galilaya, lakini ni nini kinachofanya leo tuko Taita na tunasimama na hiyo imani? So tulipokuwa hapa kutoka Ijumaa, tuliweza kujifunza mateso ambayo watu walipitia kuhusu hili kanisa kupigwa vita. Hauanzi leo kupigwa vita, ilianza kitambo. Na waliokuwa hapa niliwapatia mfano about church history, na kuna wafalme ambao waliinuka kinyume na kanisa ili waiondoe mambo ya Mungu, lakini wakashindwa, maana kanisa ina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme waliinuka mpaka kuwatesa Wakristo, niliwafundisha hapa juzi. Wakristo wengine wakachimbiwa mashimo, wakawa wanatiwa ndani ya shimo, wanamiminiwa lami, alafu inawashwa moto, alafu mfalme na kiburi chake anapita katikati hizo street lights, because they wanted to wipe off the church, but they didn't succeed. Na ndio maana hata leo shetani atashindana nao, vita vitakuwa vikali, lakini hakuna ambaye anaweza kuliondoa kanisa, maana kuna mwenyewe alilinunua kwa damu ya thamani. Niko hapa kukuambia kwamba chochote unachopitia ni cha muda tu, na hata kama kitakuwezesha uende mpaka ulale kabisa. Tuliona kina Petro hapa ambao ni mitume, tuliona kina Paulo. Paulo anasimama kabisa, anasema ya kwamba anamwambia mwanae Timotheo, "Huo mwanangu, wakati wa kufariki kwangu umefika, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani ninailinda." Wewe ukiambiwa utakufa kesho Jumatatu, una maneno ya kuambia? Paulo anasema nimepiga vita, anamwambia mwanae Timotheo, wewe ni kijana na unasogea kanisa, lakini nakutia moyo, kanisa ina mwenyewe. Hata mimi sasa naenda kuchinjwa, maana Paulo alikufa kifo cha kuchinjwa. Mitume karibu wote wa Yesu Kristo wote walikufa vifo aidha kusulubiwa, kuchinjwa, isipokuwa mmoja tu alikufa kifo cha kawaida, na ni Yohana ambaye tulisoma mambo yake katika Ufunuo, aliandika vitabu vitano, Yohana wa kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hata hiyo tunaiquote wakati tumefiliwa, watu wanaambiwa mtu amepiga mwendo amemaliza, na hakupiga mwendo wote, lakini anaandikiwa pale kwenye jeneza, amepiga vita vilivyo vizuri. Tunavijua vita vilivyo vizuri. Sasa Paulo anajua kesho kutwa nitachinjwa, lakini anamwambia pale Timotheo, uwe hodari, mtu yeyote asiudharau ujana wako, uwe kielelezo kwa wengine, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Maana haya ninayopitia nitachinjwa kesho kutwa, lakini injili hawataweza kuiondoa, maana kanisa lina mwenyewe. Paulo akatukumbusha akasema ya kwamba mimi siogopi chochote, maana najua kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hivyo wakiniua ndio wamenisogeza karibu na Kristo.
Haleluya.
Na hiyo ndio furaha ambayo tuko nayo asubuhi ya leo, ya kwamba sisi Wakristo wa hata tukilala leo tunasema hatujamalizika. Ndio tunaita Kristo akifa, it's a promotion to glory. Maana maandiko yanasema hata kunyakuliwa kwa kanisa kwenda hewani, waliokufa katika Bwana hatutawatangulia, wamekuwa promoted to another level. Hebu muulize jirani yako, unaielewa hiyo? Mwambie sasa inakusaidia. Kama ungekuwa hapa tangu juzi ungekuwa ushapata mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chukua tu kidogo kidogo itakusaidia na ikuinue mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. It's a promotion to glory. Yeyote aliyekufa katika Bwana, na nikafundisha watu kuhusu kanisa hapa, nikamwambia kwamba kuna ufufuo mara mbili. Kuna ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Ufufuo wa kwanza ni kwa wale waliokufa katika Kristo. Sasa wakati kanisa linanyakuliwa, waliokufa katika Kristo ndio watafufuliwa kwanza, na maandiko yanasema Hakika sisi hatutawatangulia hao waliolala katika Bwana, maana wataamshwa kwa mwamko mkubwa parapanda itakapolia. They will go ahead of us, maana wamepromotiwa to glory. So nazungumza na mtu hapa labda alipoteza jamii yake ambaye amelala katika Bwana, awe ni mtoto, awe ni mama, awe ni baba, awe ni rafiki, they have been promoted to glory because hakika sisi tulio hai, kama unyakuzi utafanyika leo, hatutawatangulia, wao watatutangulia. They have been promoted to glory. Tutaona tena katika sherehe ya Mwana Kondoo. So mpatie jirani yako high five. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaelewa kanisa vile iko na mwenyewe ina maana gani kwamba uwe kanisani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ufufuo wa kwanza, makaburi yatafunguka kwa sababu Kristo mwenyewe alikufa, akazikwa na akafufuka. Kwa hivyo lazima wapitie kile ambacho Kristo alipitia. Sasa ufufuo wa pili utakuwa baada ya ile sherehe ikimalizika kule ya kanisa kule bibi harusi. Sasa Yesu atashuka hapa duniani. Kupe hiyo kitu ambayo ni ya furaha sana. Atashuka na bibi harusi yake, bibi harusi wake ambaye ni nani? Ni kanisa. Tutashukishwa hapa chini na tutaishi miaka 1,000, millennium, 1000 years. Nani hapa amefikisha miaka 100? Sahihi. Maana Ayubu anasema siku za miaka ya kuishi kwetu ni miaka mingapi? 70. Na tukipata ka bonus, Bwana akipenda anaweza kufikisha 80 something. Bwana Yesu asifiwe. Akipenda lakini Bwana Yesu asifiwe. Si wakati kama kina Nuhu walikuwa wanaishi wa miaka sijui ngapi na ngapi, lakini mwanadamu alipotenda dhambi miaka ilipunguzwa. Mwanadamu alikuwa anaishi hata miaka 900 and something na hazeeki, lakini ona siku hizi mambo leo na maendeleo imepunguzwa mpaka kufikisha 100 ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa huyu Kristo atakayeshuka na kanisa atakupa ufunuo upokee kwamba kanisa ni la muhimu sana kama umeokoka. Tutatawala pamoja na Kristo hapa duniani 1000 years. Acha kupotoshwa na watu wa elimu mbaya wa dini ambao hawajaelewa, wanasema hatutaweza kumiliki hapa. Wengine wanasema tutamiliki hapa nchini, hapa nchini milele hakuna mbingu. No, mbingu iko, lakini kuna process yake ambayo itafanyika. So tutatawala pamoja na Kristo miaka 1,000. Bwana asifiwe. Nani ako tayari kuja kuishi miaka 1,000 na huzeeki 1000 years? Maana tutakuwa na huyo jamaa aliyetununua, yaani hana mchezo. So mwambie jirani yako, yaani Yesu hana mchezo. Ndio maana ile shida yako unayopitia usione ukubwa wa shida. Nikafundisha mahali pengine kuhusu roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa huwa ni roho kama mtu akatakata tamaa mara nyingi, hiyo si kitu ya kawaida, it's a spirit from kuzimu. Huwa inatumwa ije ikukataze yale mema ambayo unataka kuyatenda. So it's a spirit, you have to fight it. Na mojawapo ya sababu inafanya watu wakate tamaa ni wakati wanatoa macho yao kwa Yesu na wanaweka kwa vile vitu na mambo wanayopitia. Kila kama Petro anaambiwa na Yesu, tembea juu ya maji. Ile sauti Yesu kama wewe anamuuliza Yesu, kama ni wewe Bwana, niamuru nitembee juu ya maji. Na Yesu anamwambia njoo. Ile njoo ya Yesu kwa Petro, Petro akaanza kutembea. Lakini focus yake ikatoka kwa Kristo, hata mimi Petro naweza kutembea juu ya maji kweli. When the focus went off from Jesus, jamaa akaanza kuzama. Ah, ni maji kweli. Sasa ndio anamuita Bwana, piga wewe. Mungu ashukuriwe. Yesu akamwokoa. Na kuna mtu hapa, Bwana anaweza kukuinua, alafu unaanza kusema, ni mimi ni kweli, ni wewe, si mwingine, ni wewe. Lakini keep your focus on Jesus. Hivyo ndivyo katika kile umeinuliwa nacho, iwe ni ufanisi wa economy, iwe ni ufanisi wa uchumi wako, keep your focus on Jesus. If you remove your focus on Jesus, it doesn't matter what you have attained. Kile umekipata kwa miaka kinaweza ikashuka kwa dakika moja, just for one minute. Bwana asifiwe. Nikafundisha mahali pengine kuhusu maskini. Unajua watu wakiambiwa kuna maskini wanafikiri maskini wale wasiokuwa na kitu. Kuna maskini ambao ni tajiri lakini maskini. Kuna mtu hajanielewa. Acha nikupe definition ya maskini. Na recap nimalize malize. Bwana Yesu asifiwe. Ili nihubiri usikose neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maskini, kudescribe maskini it's so simple. Unaweza kuwa hata una nguo zako na tai yako na uko maskini. Una gari pale nyumbani lakini uko maskini. Pesa uko nazo lakini uko maskini. Sasa maskini unakuja vipi? Maskini shetani huwa anapeana roho ya kwamba the spirit inaingia katika maisha yako ya kwamba matumizi yako yazidi kipato chako. When your expenditure Exceeds your earnings, you have a deficit. So already you are poor. Kwa hivyo kile anafanya kwa matajiri ambao hawajamjua Mungu, anawapa mahitaji mengi. Pesa unaipata kweli, lakini una ile ukipiga tu hivi, kuna fulani ni mgonjwa, kuna fulani, yani anakuja yenyewe, hutafanya kile ambacho ulikuwa umeandika. Lakini Yesu akasema, heri maskini wa roho, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Na katika makanisa yale yalikuwa barua akasema kwamba wewe ni tajiri, wanakuita maskini lakini wewe ni tajiri. Sasa Yesu wanaitwa maskini bali duniani hawana kitu, lakini Yesu anapoona ni tajiri. Nilikuja kuambia wakiliwa, ninyi ni matajiri katika ulimwengu wa roho, lakini muishi kwa hii timu yenu ambayo uko nayo. Utajiri wako wa kiroho utakufanya ufanikiwe, because ufanisi wa watu unaanza rohoni. Ndio malizie na vitu vyako. Bwana asifiwe. So hivyo ndio tuliscribe kanisa. Alafu pili nikafundisha kuhusu uhusiano wa mtu na madhabahu na uhusiano wa madhabahu na kuhani ambaye amewekwa. Kwa nini tuko na pastor hapa? Kwa nini watu washuhudie hii madhabahu nilifanyia mambo? Nikasema jambo la kwanza, elewa mwenyewe uhusiano wako na madhabahu. Na tukaona jana kwamba hata ukiwa kule nyuma unapoomba, maombi yako yanaweza yakamfikia Mungu direct. Huwa kuna malaika anatuma ayachukue ailete kwa madhabahu. Maana Mungu amekaa nyuma ya madhabahu kwenye kiti cha enzi. Sasa haya maombi yakichukuliwa na malaika, sasa malaika anakuja kwa kila mshirika na yeye ile hitaji uko nayo, na akija pale anaangalia umeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, alafu anachukua anaweka kwenye kibakuli kinaitwa chetezo, anakuja nayo hapa. Akija hapa anachanganya na uvumba, alafu kuna moshi. Ule moshi utakapotoka unabeba hayo maombi, unamfikia Mungu ambaye yuko katika kiti cha enzi nyuma ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu malaika akibeba kile chetezi, kuna moto wa madhabahu unatoka hapa unaingizwa kwa kile chetezi, maombi yashaenda kule, alafu unarushwa tena huku kwenye nchi, alafu kunakuwa na ghadhabu, tetemeko, umani. Ndio maana wakati watu wanafanya deliverance za Bwana wanaongea mambo ambayo yani wananguruma kama simba, wengine wanatangaa, wanatembea kama nyoka, maana ile radi sasa inawapiga, chetezo imetiwa na moto wa madhabahu, alafu imesukumwa katika nchi. That's what happens. So unapoomba ni uombe sawasawa na mapenzi ya Mungu, na huwezi kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu kama hujui neno la Mungu, kama haujafundishwa. So kila kitu utaje vile Mungu alivyosema katika Biblia, ndio maombi yako yanajibu kwa haraka. Na tukaona pili, uhusiano wa kuhani aliyewekwa. Kwa nini kuna kuhani hapa kwenye madhabahu? Huyo kuhani unatakana umtambue kama mtumishi wa Mungu. Ni jambo ambalo litakuletea fedheha hata kama utaonekana unafaulu. Narudia, lakini iwe uhusiano wako na aliyewekwa katika madhabahu haushikamani. So tukaona jana mfano kwamba Musa anaambiwa alete Haruni, mwenyekiti cha anamwambia niletee Musa, niletee Haruni ndugu yako Musa, niletee Haruni nije, maana nimemteua anifanyie kazi ya ukuhani. So anamwita mwenyekiti cha enzi asonge karibu na mwenyekiti cha enzi. Nisimamisha Pastor Dennis jana kama mfano. Bwana Yesu asifiwe. So kuhani huwa ni mtu ambaye anachaguliwa kutoka kwa wanadamu asimamie mambo yanayohusu Mungu kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya wale watu ambao wameitwa. So kuhani hatoki from heaven, anatoka mbinguni, lakini ameitwa asimamie mambo yanayohusu Mungu dhidi ya yenu ninyi ambao mko hapa na yeye mwenyewe kwa nafsi yake. So tukamwona Mungu alipomwita Haruni aende pale, akaambiwa mtengenezee mavazi, avishe mavazi mazuri. Ndio maana unaona watu wakipanda hizo ranks za bishops, kuna mavazi special wanapewa. Lakini kataka kuambia kwamba kiongozi yeyote ambaye amesimamishwa kwa ajili ya kuhudumia mahali pa ukuhani, kuna mavazi ya ndani ambayo hayaonekani kwa mwili ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So tukachukua mfano wa kawaida, Haruni akaambiwa afue vazi, lakini hilo vazi liwekwe na vibaji huku kwenye mabega, liandikwe majina kabila zote za Israeli 12, sita upande huu na sita upande huu, akiwa amesimama kwa yule kiti cha enzi. Alafu baadaye ashonewe kifungo kiwekwe kifuani, alafu kiwekwe majina yote ya wana wa Israeli. Tafsiri yake ni nini? Kuhani yeyote ambaye amesimamishwa, au ni mchungaji amesimamishwa katika madhabahu kuhudumia watu hapa, amebeba majina yenu ya kabila zote. Ikiwa kwa hii kanisa leo kuna mtu kabila labda ni Mkamba, labda ni Mroma, kama mimi natoka wapi na wote wamebebwa na huyu kuhani ambaye amebeba kwa mabega yake kila kabila anapoingia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukoo wenu wote ambao hapa umebebwa na mchungaji. Alafu kifuani amebeba majina yenu yote yako hapa katika ulimwengu wa roho. So anapoenda kwa Mungu, huyu mtu amebebeshwa mizigo. Ndio maana unamwona wakati mwingine ni kama analemewa lemewa, wakati mwingine machozi yanatoka. So akienda pale machozi yakimtoka kwa ajili yako, Mungu anarudi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia nafasi aliyompa kuhani kwamba atumikie hawa watu. Alafu anaangalia hawa watu. Nisikize sana kanisa. Anaangalia, je, hawa watu wanamtunza? Je, hawa watu wanasimama naye kwa mali zao? Je, hawa watu waaminifu katika utoaji? Je, hawa watu wanatoa fungu la kumi kikamilifu? Sasa Mungu anapoona machozi ya kuhani pale, anarudi kwa washirika. Ndio maana unakuta baadaye ghadhabu inaachiliwa ya Mungu. So tukaona hapo kwamba tuelewe kuhani ametolewa kwa wanadamu, amesimamishwa kwa ajili yake na kwa ajili ya nafsi yake, ili kwamba aweze kuwakilisha mambo yanayomhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa hiyo, hutasema madhabahu ya Kiriwa naishukuru na hakuna kitu unatoa. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wetu tumekuwa na shukrani za midomo, lakini hatufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema chochote kinaweza kutokea. Kuna kitu kilitokea kwa Mefiboshethi. Amezaliwa familia ya utajiri ya Sauli, lakini vita vilivyochacha, Sauli anakufa na Yonathani anakufa, amebebwa na maid, anaangushwa na maid njiani, akawa kilema, na mali zote za Sauli zikachukuliwa na kina Siba. Lakini ikafika siku Daudi akasimama akasema, je, kuna mtu aliyesalia katika nyumba ya Sauli ili nimfanyie mema kwa ajili ya Yonathani? Mefiboshethi akiwa na kilema chake akakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakumbukwa na akatolewa katika nyumba ya Makiri. Alikuwa kwa nyumba ya Makiri. Nyumba ya Makiri nini? Nyumba ambayo imekiriwa miungu ili huyu jamaa asahaulike. Na muona hata kama mattress hana kakulalia kametoboka toboka, na alikuwa babu yake ni tajiri mzima. That's why he said we came with nothing. Tulikuja bila kitu, lakini we end up struggle for everything, but tutarudi bila kitu. Lakini kuna nafasi ya mtu aliyemjua Mungu. Mungu anakupa urejesho wa pili. Na ni ombi langu Kiriwa, let it be a new beginning. Mwaka bado ni mbichi sana, acha tuishi kwa hili lengo ambalo liko hapa. Haya ndio maono yenu ambayo mchungaji ako nayo kwa ajili ya kanisa. Acha itendeke katika si maneno tu peke yake, lakini itendeke kwa vitendo, na mtamwona Mungu. Pastor Ngala alikuwa kwa Mombasa, lakini utamwona Mungu. Utamwona Mungu kwa nyumba yako, utamwona Mungu kwa watoto wako, na utamwona Mungu kwa kazi zako zile ambazo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukubarikiwa usipige makofi. Oh, watu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mambo tuliongea ongea jana tu kama recap, na mwisho tukaingia katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niliongea kuhusu utoaji? Utoaji umechanganya watu wengi sana, na ni muhimu katika sisi ambao tumeokoka tuelewe maana hii ya utoaji. So napiga tu recap ili nimalize maneno. Bwana Yesu asifiwe. So tukaona jana Mungu katika kitabu cha Mithali 4:7 anasema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kitu ambacho kinasumbua watu hawajapata ufahamu. Ufahamu maana yake nini? Understanding. So usipopata kuelewa kuhusu utoaji, utoaji inaweza kuwa shida sana kwako, inaweza kuwa na ugumu sana kwako, lakini utakapopewa ufahamu ama understanding itakuwa ni rahisi kwako kufanya. Kwa nini tuwe na ufahamu wa kutoa? Kwa sababu kumejaa utapeli wa kiroho. Kuna utapeli mwingi, kuna watumishi wengi ambao wanasimama mbele za makanisa siku hizi wakitapeli watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So maana yake ya kupata ufahamu wa utoaji, kwanza ujiepushe na utapeli wa kiroho. Njoo uvunje madhabahu, njoo uvunje sijui dhabihu gani hapa kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyota yako imechukuliwa. So toa dhabihu, nyota iregeshwe. Unatoa dhabihu yako vizuri, next Sunday mashida ni bado yale yale. Sasa simuulize mchungaji ambaye alikwambia nyota yako ilibwa na ilirejesha ile na nani tena? Lakini kwa sababu kuna upofu wa kiroho, hauna ufahamu, unaendelea kumaliza vipi? Naye Mungu naye anaachilia hivyo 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 kwako. Maanake tumesomewa asubuhi hapo, maana walipokataa Mungu, Mungu naye aliwaacha. Ile verse ilikuwa inasomwa in the morning, it talks about LGBTQ. Wanadamu wakaanza kukosa maadili, hata wanaume wakaanza kuchamiana. Ndio Mombasa ukienda Raha Street siku hizi jioni ama Mwembe Kuku, wanaume wamejipaka wanja na wamevaa viskati vimekoa hapa na wamejipaka lotion, unaona ni wasichana na wanajidebua. Maana wanaume walipoacha maadili. Sasa wewe umeanza kuacha polepole, unaelekea mahali. Hebu mwambie jirani yako unaelekea mahali. Lakini mwambie Pastor Mkala anasema usielekee huko, elekea huko ambako anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Walipomkataa Mungu na walipomchukulia Mungu si kama Mungu.
Kaongea na wengine juzi katika story hapa, akaambia kwamba kuna jamaa alienda kwa kinyozi kwenda kunyolewa, mzee ana ndevu nyingi sana, kaenda kunyolewa. Yule kinyozi akinyoa, si stories zinabamba kama wamama wakiwa saluni wanajikuta wakishikwa kichwa, ataongea hata bwana yake ambaye hafai, anaongea pale saluni, sijui akishikwa kichwa anasikia nini. Bwana Yesu asifiwe. So yule jamaa akaenda kwa kinyozi. Sasa kinyozi akiingia anamwambia, mimi siamini kama kuna Mungu duniani. Sasa yule mzee akamuuliza, kwa nini unaamini Mungu? Mungu atakuwaje kama watu wanateseka teseka kila mahali? Naona watu maskini, wengine wagonjwa hospitali, wengine wameanguka na maajali, wamekatika miguu na nini. Hakuna Mungu, hakuna haja ya watu kutafuta Mungu. Na kuna mtu hapa sasa hivi anasema yes, hata mimi nasema hakuna Mungu na yuko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ile mzee akalioa kabisa, akashika njia. Akaenda, akifika njiani, kabla hajafika nyumbani, akaona mtu naye ana nywele kubwa sana. Akarudi kwa kinyozi. Akamwambia kinyozi, mimi siamini kwamba kuna vinyozi na wana maana katika dunia. Kinyozi akamwambia, kwa nini? Nimetoka kule nikaona mtu ambaye ana nywele mpaka sasa na sasa, kwa nini sasa hajanyolewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyozi akaambia, akamwambia, hiyo inakaa hivyo kwa sababu gani? Mpaka mtu aje hapa ndio ninyoe. Sasa akaambiwa hivyo ndivyo ilivyo. Mungu mpaka mtu amwendee. Nimekuja hapa kukwambia unless unamkaribia Mungu, Mungu hata kukaribia. Ah, hiyo semi na nguvu. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. So kuja kwako kanisani, ibada haianzii hapa, inaanza huko nyumbani. Utoaji hauanzii kanisani, unaanzia kwako nyumbani. Na tuliona jana utoaji una vigezo. Ukishaelewa ni wa furaha. Yaani imagine huyu Mungu amekupa 500 umeipata, yeye anataka 50 shillings only, akuachie ngapi? 10% akuachie 450. Sasa mtu ambaye anaufahamu na utoaji, furaha yake inaanza kule nyumbani. Mungu nakushukuru kwa hii 500 uliyonipata, hata bado hajaombewa na pasta. Yaani anachukua kutoa kwake ni ibada, anafurahisha Mungu, anamshukuru kwa kile ambacho amempa, haoni mzigo. Ndio nikafundisha watu jana tofauti ya fungu la kumi na zaka. Fungu sadaka ambayo imewekwa na kiwango ni fungu la kumi peke yake. Zaka ni tofauti na fungu la kumi kwa sababu zaka limebeba zaidi ya kiwango cha fungu la kumi. So ukiona ile 450, 500 nimetoa 50, hii bado haifurahishi kwa Mungu. Hapana, hiyo sadaka ndio natoa kanisani, siwezi kutoa hiyo 50 peke yake alafu nikatoa nadani hapa. Huyu Mungu amenipa mia, ameniachia 450 nzima, nachukua 100 nichanganye na hii 50, angalau Mungu wangu afurahi. Maana sadaka kuitoa kwako inadhihirisha upendo wako kwa Mungu. Mpendo hata ukishuhudia miaka 10, hata ukiimba miaka mingapi, upendo wako kwa Mungu unapimwa na utoaji wako. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima. Yeye asiyeweza kumwachilia mwana wake alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia sisi na shida tulizo nazo? Warumi 8:32 nasema yeye asiyemwachilia mwanawe alikuwa na haja naye. Ndio maana watu kama kina Ibrahimu waligundua kutoa, wakafanya ni mfumo wa ibada. Anaenda na Isaka, anamwambia bibi yake kwamba Isaka ameambiwa nikamtoe sadaka. Anaenda naye, anafika njiani, anamsimamisha mtoto, anamwambia kuni ziko hapa baba, kisu na tena kiko kondoo, kwa anamwambia Bwana atajipatia. Abrahamu anamwambia watendakazi wake, kaeni hapa maana ninaona mahali bado wako mbali, mimi naenda na kijana kwenda kumwabudu Mungu, alafu tutarudi hapa. Alichukulia utoaji wake wa sacrifice wa Isaka ni ibada kwa Mungu until utaelewa kwamba utoaji wako unamaanisha ibada na Mungu. Utaona mchungaji unampa pesa wewe, na ni haki yako kupata hizo pesa. Msiseme amen, lakini haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unangoja wale matapeli sasa. Bwana anasema nimeona katika moyo wako, nimeona katika nyumba yenu hii roho ya mauti imewaandama. Bwana anasema toa dhabihu ya 10,000 ndio ufunguliwe.
Hiyo sauti peke yake imekutetemesha.
Hauhitaji kutetemeshwa kwa utoaji, unahitajika kuelewa na utoe kwa furaha, maana ni ibada yako kwa Mungu, ni heshima yako kwa Mungu. Kinachokufanya bahasha upewe, sikiliza vizuri sana. Unachofanya upewe bahasha kanisani, uweke fungu lako la kumi ama sadaka la shukrani, si kwamba umdhihaki Mungu, umwekee kitu ambacho hakina maana. Ni heshima. Kuweka bahasha ni heshima yako kwa Mungu. Unamwonyesha Mungu, hichi ulichonipa nimekiweka mahali pazuri, na haitakikani sadaka yako ijulikane na mtu mwingine, na ikizidi sana sadaka yako ijulikane labda na mchungaji wako na wale ambao wanafanya akaunti, labda maybe mafungu yako maybe ndio maana treasurer wa kanisa huwa ni moja, sijui kukiwa na wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni siri yako na Mungu.
Halo. Anapatikana Pastor Mkala rudi kwa Mombasa. Si amemaliza injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukishaelewa hiyo, kutoka kutoka furaha. Maana kwanza ni ibada nafanyia Mungu. Pili ni upendo wangu kwa Mungu. Tatu ni heshima na maisha. Nne ni kuwezeka katika akaunti yako ya kiroho mbinguni. Nikafundisha watu hapa jana, nikamwambia kwamba unapotoa chochote hapa duniani kinapokelewa mara mbili. Hata ukienda benki, ukishatoa unatoa pesa kwa teller, maana yake unaitaka uweke kwa akaunti yako. After the teller receives the money, anaweka kwa system. So ile pesa ikibaki na teller haijawekwa kwa system, bado wewe huna kitu pale kwa benki. So it has to be received. Ipokelewe na yule mkaguzi wa bila mkaguzi kwa dirisha, achukue pesa yako alafu aende na feed kwa jina yako na kwa akaunti yako, alafu message inakuja kwa simu, wanasema hiyo my account na pesa fulani, nasikia raha, pesa umetoa, lakini sina. Sasa tunapotoa kanisani, nisikize vizuri sana hapa, pesa inapokelewa, labda ni ushers ama mchungaji baadaye atapokea, maanake umetoa kanisani, lakini kuna tena wengine inaingizwa kwa system. Sasa system ni ya mbinguni, ni Yesu yule aliyefufuka, aliyekununua kwa damu ya thamani, ameketi mkono wa kulia. Chochote unachotoa huwa anaangalia, anataka kufeed kwa system,
na hafeed kitu cha uongo.
Sasa anafeed kile ambacho cha kikweli. Kama umetoa si kikamilifu,
It doesn't feed. Maana yeye anatembea katika uaminifu.
So sadaka yako ulizotoa
Ikaishia hapo. Sisi tunakuombea Bwana mbariki, maana ametoa. Hakuna siku mchungaji atasema kwamba unani. Hata kama umwekea shilingi 20 kwa bahasha, atasema ubarikiwa sana.
Lakini Yesu haiweki kwa system. Anamwambia mchungaji, niachie mimi na hizo shilingi zake ambazo nitoa. Niachie mimi, maana nimempatia kitu kikubwa, lakini sasa ananishukuru kwa hiki kidogo. Niachie mimi. Bwana asifiwe. I'm not scaring you but nataka kufanya kukufungua uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunatoa utoaji, tunataka tujue kwa sababu tutoke kutapeliwa. Sasa Mungu alisema anawaacha watu wakitembea ndani. Ndio maana Mungu unaweza kumkosea usitoe fungu la kumi ukashikwa na shida ambayo ina zaidi ya hiyo fungu la kumi maradufu. Ama ukosee fungu la kumi utapeliwe na wachungaji wakwambie njoo utoe 10,000 na kumbe mshahara wako ile 3,000, fungu la kumi lako linataka liwe 300. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia kwa 300 ukaenda kulipa 10,000 kwa madhabahu ya kutapeliwa. Nani ameenda hasara? Ni ombi langu mchana wa leo. Sijui umeingia hasara ngapi? Haya mambo makuu yatatendeka.
Na kama yatatendeka huko kwako ndio utakuja tena, huna haya, unaoja kushuhudia.
Bwana ametenda, hata nimeinuliwa kwa kiasi hiki.
Lakini mwenye teller wa mbinguni anafiki kwa system, anaangalia sema huyu ni mzaa yako nao. Nimewekea mahali pake. Wewe mchungaji tulia. Tulia, niko naye.
Niko naye, tapambana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kusaidia ufunguliwe. Namba 2, sababu ya pili. Ya kwanza nimesema kwamba kujua ufahamu wa utoaji ni ujitoe katika utapeli, kutapeliwa kiroho. Hakuna sadaka ambayo mchungaji akulazimisha kwambie toa kiwango fulani. Sadaka ambayo iliidhinishwa na kiwango ni tithe. Hizo zingine Mungu anasema toa kadri ya vile ulivyopokea, ulivyobarikiwa kutoka. Kwa hivyo utoaji wetu hauko sawa. Unatoa kulingana na baraka ambazo Mungu amekubariki. So hiki kitabu kikichukua sasa, utaangalia hapo mambo yote yameandikwa hapo na vifungu vyake na kila kitu kiko pale. So sababu ya pili ni kufungua wewe mwenyewe katika vifungo. Utoaji unafungua mtu katika vifungo. Nasema hivi nikimalizia kusema kwamba utoaji ni siri, ni siri ya Mungu na ni silaha ambayo Mungu anaitumia ili kukutoa katika vifungo. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, Mungu anataka kuyaondoa kwa haraka sana, lakini anapoangalia silaha hii ya utoaji haiko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. So utoaji ni silaha Mungu anaitumia na inaweza kutumika ili kwamba ikutoe katika vifungo. Kuna mambo mengine mpendwa, it's just through giving ushafunguliwa. Sasa jana ndio ikanipelekea kwamba kuna vipengele kadha ambavyo watu ni wavielewe kabla ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelewe kwa nini unatoa, sababu ya kutoa kwako, attitude yako ya kutoa, mtazamo wako wa kutoa ukoje. Uelewe pia aina za utoaji, uelewe pia aina za sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe pia kanuni za utoaji. Mungu ana kanuni zake na principles of giving.
You have to apply principles for you to get good results. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona principles kama tatu. Mungu anatuambia kwamba mtu atoe kwa hiari na kwa furaha, na pia atoe kwa kujitoa na kujidhabihu, na pia atoe kadri ya kiwango kile amebarikiwa na Mungu. Mungu anaangalia, akikubariki ana expect the value ya kitu amekubariki nacho, na wewe utoe kitu kizuri kwake. La sivyo, sadaka yako ikija hapa, sadaka inanena hata kama umeenda nyumbani bado inanena kwa madhabahu. So ikiwa iko kinyume na Mungu, itabaki hapo kwa madhabahu, inasema Bwana ndio nimetolewa hapa, huyu hana shukurani ya kile ulichomfanyia.
Itanena.
Maana hakili gani? Lakini nimepelekwa, niko hapa, nasema ukweli. Sadaka iko kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wanashangaa sana, hawawezi kuficha ukweli. Mwenda wazimu atasema kila kitu. Watatu, mfano watu watatu ambao huwa wanasema kila kitu ambao hawezi ficha siri. Mwanzo ni mlevi. Mlevi hata kama ana mali yake kidogo, wacha apate pombe kidogo, ataongea mambo mengi kuhusu siri zake zote za nyumbani. Ni kweli si kweli? Mimi na shida gani tena nyumbani? Niko na bata, niko na kila kitu, mimi anasema kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenda wazimu aenda kadhalika hivyo hivyo. Mtoto mdogo naye hata umwambie kwamba wewe, kuna watu wanakuja hapa, wakija mwambie daddy ametoka, hayuko. Mtoto wako very faithful, akija mtoto, umeambiwa na daddy nikwambie ametoka.
Anasema kila kitu very clear.
Hivyo ndivyo sadaka yako itasema. Sadaka huwa ni ripoti unaipeleka kwa Mungu kwa yale amekufanyia. Sasa hiyo ripoti wewe umetoa unajifanya umeshtakiwa na ile ripoti iko kwa ile sadaka inatoa hesabu.
Kama kuna kitu cha 50,000 ambacho akufanyia
ama Mungu amekufanyia kitu,
itasema mbele za Mungu. Inasema uliomfanyia ni hivi na value yake ni hivi. Na mimi ndio nimeletwa, niko hapa. Sina makosa, nimeletwa.
Bwana asifiwe. Lakini watu wa Mgamboni wa hapa Kiriwa ni watu wa mjua Mungu, ni watu wa
Mbona hawaongei sasa?
Wametoka wale ambao wanamjua Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naamini watu hao wanamjua Mungu wao na ni hodari na watatenda mambo.
Mbona hammalizi? Hii injili imekuwa ngumu tayari.
Hata sijahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwa ngumu tayari. Ni ombi langu mwaka huu mtakuwa watu wakuu, maanake Bwana atakupa ufahamu. Sasa ndio nasema kwamba kuna mambo mengine ucheze na sadaka. Ufundishwe aina za sadaka ucheze nazo na uelewe kila aina ya sadaka ina maana gani. Kwa mfano sadaka ya malimbuko, chochote cha kwanza chako si chako, ni cha Bwana. Umenunua ng'ombe imezaa, mtoto wa kwanza si wako, ni wa Bwana. Ni kuku umenunua, ametaga vifaranga, mayai, vile vifaranga vyote vya mara ya kwanza vikishakuwa vikikua, ni upeleke kanisani vyote. Chochote cha kwanza. Unafanya kazi, mshahara wako, malimbuko ni kitu cha kwanza. Mama, unalima ukulima wako, usianze kutafuna mahindi ya kwanza.
Wewe unasema Pastor Caro hana meno.
Sasa nani alikwambia kwamba madhabahu haina meno? Acha ije hapa, kama yeye hana meno atachukua baadaye atawanye watu, lakini imeombewa baraka. Na kuna Wakristo wengine hata mbegu zao za kupanda haziombei, unaenda shambani baadaye kwa kushindi asipovuna vizuri ndio anakuja mchungaji, sijui shamba langu lilifanya nini. Mimi huwa nauliza, ninauleta mbegu yako nikwambie hapa. Twende twende pole pole tu. Ah, mchungaji, hiyo sikufanya huko kufanya. Sasa unataka nifanye nini? Ombea shamba yako. Haya, acha tuamini na tuombe. Sitakataa, nitakuombea. Baba msaidie huyu. Amekuja hapa, nilipomuuliza amesema hakuleta mbegu. Lakini sasa imekuja na kilio, shamba yake imevamiwa. Si Bwana wewe ni wa rehema, neema yako itoshe. Anaondoka amefarijika hapa. Ni Bwana ndio ataamua kufanya ama asifanye. Nimeshamaliza huduma yako. Pigia Yesu makofi. Huduma imeshamaliza. Bwana ndio ataondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kukutoa mahali. Kama unafanya kazi labda mshahara umepandishwa kidogo. Ulikuwa una earn 10,000 na umepata 15,000. The difference 5,000 si yako ya kwanza. Fungu la kumi utatoa hiyo ni chart. Lakini that difference hiyo 5,000 yote huitoi fungu la kumi ya kwanza ni malimbuko kwa Bwana. Hiyo
Haitolewi time. Ni yote.
We, watu wananiangalia na macho.
Biblia siti Biblia. Utaona imefunga kama unataka pata nakala yako hata pasta fikisha. Ukinipigia Mombasa nazipakia zinakuja, anaitaka maarifa atapokea kupitia kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya yakawa ni mambo kwamba watu kuna utapeli wa kiroho, uombezi kwa ajili ya pesa, unaombewa kwa pesa huko kule Mombasa. Na wapendwa, haya mambo hayaanzi hapa leo. Ukisoma Ufunuo, zile barua zote saba zilizoandikwa, kuna kanisa lilikuwa linaitwa la Thiatira. Kanisa la Thiatira na kulikuwa kuna mwanamke anaitwa Yezebeli. Hili kanisa la Thiatira lilikuwa linajulikana kwa biashara moja ya wanawake walikuwa wanafanya biashara ya hizi nguo zinaitwa hizi mitandio, hizi boutiques, hizi vikoi. Sasa Yezebeli akamwombea katika hiyo mpaka mwisho akajiita nabii, akawa anaombea watu, lakini watu wanapanga line mpaka waombee utoe pesa. So akawa tajiri sana. So kanisa la Thiatira wanawake walikuwa tajiri kuliko wanaume. Na ndio maana leo roho ya Thiatira ikipigia mama, kama umepanga zaidi, unamwona mume wake hana maana. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Si ndio yanatendeka hata leo. Kwa hivyo utapeli wa kiroho akawa mambo kwa pesa, alafu kuvunja madhabahu nyota, alafu meza ya Bwana. Nayo unaweza ukadanganywa nayo kwamba ukinywa kikombe cha meza ya Bwana itakufungulia maneno yako. Fundishwa mwanzo kwa tofauti meza ya Bwana maana yake ni nini? Maana ya kwanza meza ya Bwana, kunyweshwa meza ya Bwana inavunja maagano yote ambayo ulifanyiwa kinyume nayo, kwa sababu ya agano la Kristo. Alisema kwamba mkifanya fanyeni hivi, kunyweni kikombe, kwa sababu ni agano langu jipya. Linavunja maagano ili ubaki na agano moja.
Sasa ndipo upate ufahamu ndio ujue nakunywa kwa sababu gani.
Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo naamini yule ambaye hakuwekwa amepata kitu na tutakifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Tuliongea haya mambo yote na pia tukasisitiza pointi hizi nne. Jana sikuziongea, lakini nazigusia, maana sikuzigusia vitu vingi ambavyo unamtolea Mungu. Watu wanafikiria kumtolea Mungu ni pesa peke yake. Kuna vitu vingine Mungu anataka umtolee. Jambo la kwanza, mpe moyo wako. Hauwezi ukatumika kikamilifu kwa Mungu kama moyo wako hujampa Mungu. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili zako. Moyo ndio huwa mdanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. So jambo Bwana anataka nipe moyo wako. Ndio anasema katika Kumbukumbu 6:5 kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na mimi nasema hivi, kikiwa moyoni mwako kitakuwa mkononi mwako. Kikiwa Mungu ukiwa moyoni mwako, ni rahisi kwa mkono wako kuweko. Bwana Yesu asifiwe. Pia cha pili, Mungu umpe muda wako. Kuna watu hapa wanaamka usiku karibuni hawana usingizi, kumbe ni sababu wamekosa muda kwa Mungu. Mungu anataka tithe ya masaa yako. Umepewa 24 hours in a day. Tithe ya masaa 24 inahitajika masaa 2 na dakika 40 uwe na wakati na Mungu. Sijasema utenge hiyo uache kazi yako useme naomba. Unaweza kufanya mwenyewe kwa hiyo siku ukachukua 30 minutes zile ambazo wewe uko break, unasoma maandiko na unaomba kidogo, ukatafuta 30 minutes zingine, na jioni siku nazo ukatafuta 30 minutes zingine baada ya kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaamshwa usiku, si mapepo, ni Mungu anatafuta kwa muda na wewe, maana Mungu anataka kwa muda na wewe. So weka agano na kitanda chako na kijue kabisa kwamba ukifika wakati fulani, masaa fulani, kitanda, mimi si mteja wako tena, huu ni muda wako na Mungu. Ukiwa ufanya hivyo katika maisha yako, Mungu huwa anapenda mwekee muda ule, muda ukifika anakuja. Ndio maana bustani ya Edeni, Adamu alipofeli, Mungu alikuja kuona mke wake, na alipokuja akamkuta amefanya dhambi na watu. Kile kilifanya Adamu awe ameanguka ni kukosa muda na Mungu. So Mungu anataka kwa mpe muda wako, kaa na time na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, mpe Mungu kipawa chako. Kama umebarikiwa na kipawa, hicho kipawa hujapewa ukae nacho, tumika katika hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Utaipata kwa mafundisho yote tunazungumza. Alafu ile mpe rasilimali zako, resources zako, mpe Mungu wako. Mambo ya pesa ndio yanahitajika, rasilimali zako. Nilishangazwa, nilifundisha ile neno Western, nilifundisha, niliandikwa kwa Bungoma wakati nikafundisha, na mama mmoja akanishia kanisani, alijifunza hata kama hana pesa, anapoenda kanisani hakosi kitu ambacho anaweza tengeneza hata fagio ya nyasi.
Anasema siwezi kuingia nyumba ya Bwana bila
pesa. Nimekosa sina, lakini hiki napeleka kwa Bwana, hii fagio napeleka kwa Bwana. Na huyo mama sasa ameinuliwa vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. So inawezekana hata kwako wewe Mungu kufanyisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa. Kwa hivyo hiyo ikusaidie. Nataka kumaliza saa hii na neno. Mwambie jirani.